Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya stori kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na uongozi wa klabu ya soka ya Simba Sports Club kusikiliza kilio cha mashabiki wa klabu hiyo. Ifahamike katika weekend hii tumeweza kuishuhudia klabu ya soka ya Simba Sports Club wameweza kucheza mchezo wa ligi kuu ya NBC wakiwaalika Ihefu ambao wanaburuza mkia, yani nafasi ya 16 kutokea katika mkoa wa Mbeya. Ifahamike mchezo huo umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Simba Sports Club kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao ambalo lilipatikana kwa tabu kweli kweli, ikamlazimu mchezaji Pape Ousmane Sakho kuweza kutumia uwezo binafsi na kuweza kuscore goli hilo, yani aliweza kupiga shuti nje ya box. Tunaweza kusema kwamba isingekuwa Pape Ousmane Sakho kujaribu shuti hilo, huenda klabu ya soka ya Simba Sports Club ingeweza kutoka na sare mbele ya Ihefu ambao walikuwa wagumu kweli kweli katika kuchomoka na kuamua kuzuia katika mchezo huo. Sasa mara baada ya Simba Sports Club kusikiliza vilio vya mashabiki wa klabu ya soka ya Simba, ambapo wengi wamekuwa wakilaumu uongozi wa klabu ya soka ya Simba kwamba wanahitajika kufanya usajili wa wachezaji bora, wachezaji ambao wataisaidia klabu hiyo katika ligi ya mabingwa barani Afrika na ligi kuu Tanzania bara. Yani kuelekea katika usajili huu Simba wanahitajika kuleta washambuliaji ambao watakuwa bora zaidi na watakuwa na mchango mkubwa kwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Sasa za ndani kabisa zikufikie ni kwamba jasusi Crestus Magori ambaye anahusika kufanya usajili ama kutafuta scout wachezaji, yani kufanya scouting ya wachezaji, kwa sasa hayuko katika nchi ya Tanzania na ameelekea katika nchi ya Morocco. Unajua Morocco amekwenda kufanya nini? Fahamu, jasusi Cletus Magori ameelekea katika nchi ya Morocco kwa ajili ya kwenda kukamilisha usajili wa mchezaji anaofahamika kwa jina la Victorien Adebayor. Victorien Adebayor ni mchezaji ambaye Simba ilimuinda tokea dirisha kubwa la usajili, lakini waliweza kumkosa mchezaji huyu kwa kile kinachodaiwa kwamba klabu ya soka ya RS Berkane waliweza kuweka dau kubwa kwa klabu ya soka ya USM Gendarmerie ya nchini Niger. Kwa hiyo wakaweza kuinasa saini ya mchezaji huyu na mchezaji mwenyewe aliweza kuvutiwa na kikosi cha timu ya soka ya RS Berkane. Hakujali utu, aliweza kujali fedha, na sasa fedha hizo zimeweza kumtokea puani kwa sababu hapati nafasi ya kucheza, hana furaha na kikosi cha RS Berkane. Na ifahamike tunashuhudia mchezaji huyu ameweza kukiri kwamba alifanya mistake kubwa kujiunga na klabu hiyo ya soka ya RS Berkane, kwa sababu mpaka sasa tunavyoongea wametolewa katika kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo RS Berkane kwa sasa watatumika tu katika ligi kuu ya nchini Morocco ama mashindano yale ya ndani ya FA. Kwa hiyo mchezaji huyu anaofahamika kwa jina la Victor Adebayor ameweza kuomba uongozi wa klabu ya soka ya RS Berkane umruhusu kuondoka ajiunge na klabu ya soka ya Simba, na ndipo jasusi Crestus Magori alipofungasha safari yake kutoka katika nchi ya Tanzania na kuelekea Morocco kwa ajili ya kwenda kukamilisha swala la mchezaji huyu kujiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club katika dirisha dogo la usajili. Ifahamike klabu ya soka ya Simba iwapo itafanikiwa kumnasa mchezaji anaofahamika kwa jina la Victorien Adebayor, basi ataweza kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika kwa sababu jina lake litakwenda kuorodheshwa katika wachezaji ambao watakwenda kushiriki hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika mwezi Januari, kwa sababu CAF watakwenda kufungua dirisha la usajili. Kwa hiyo mchezaji huyu anaofahamika kwa jina la Victorien Adebayor atapata nafasi ya kuweza kuitumikia Simba kunako michuano mikubwa ya klabu bingwa barani Afrika. Na za ndani kabisa ni kwamba mwamba mwingine ambaye Simba ameweza kumnasa ni Cesar Manzoki ambaye naye pia Simba watakwenda kumtambulisha katika mwezi Januari. Mpaka sasa yupo China kwa akitumikia Dawani Pro, na katika klabu hiyo amecheza mechi 5, ameshinda mabao mawili huku akitoa asisti akitoa asisti 2. Kwa hiyo amehusika katika magoli 4 katika mechi 5 ambazo ameweza kucheza. Mchezaji huyu Cesar Naye pia kilio chake ni kwamba hapati nafasi katika kikosi hiko. Kwa hiyo Simba wanakwenda kukamilisha sajili za wachezaji hao wawili, lakini cha muhimu ni kwamba mchezaji anaofahamika kwa jina Victor Adebayor ameweza kuambia uongozi wa klabu ya soka ya RS Berkane anataka kujiunga na Simba katika dirisha hili dogo la usajili, na tayari viongozi wa Simba wametua Morocco. E bwana, kama mdau wa Simba, kama umefurahia ujio wa mchezaji Adebayor ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, hebu gonga like alafu nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako unaipenda Simba kwa asilimia ngapi? Fanya hivyo utakuwa umetisha. Asante, bye bye.